Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kutokea nchini hapa hapa Tanzania. Hivi ndo vivutio tulivyobakiza hapa nchini Tanzania. Hivi ndo vivutio tulivyo navyo hapa nchini Tanzania. Karembo kwelikweli, ambako bwana kakipita sehemu yoyote ile kanavutia. Ukisikia vivutio vya taifa, basi ndo hivi ambavyo tuko navyo. Hata wageni wakija, hawa ndo wanawake ambao wanapita pale mbele ya mgeni kuonesha kwamba bwana Tanzania, ukiachilia mbali na mali asili ambazo wako nazo, lakini pia vivutio kama wa binadamu wapo pia wa kutosha, hasa kwa upande wa wanawake. Wanawake kiukweli tunajivunia sana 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 kuwa na wanawake kama hawa nchini. Sasa hapa bwana kuna video ambayo imeweza kupostiwa. Hamisa Mobetto tunafahamu yuko zake huko Uganda kwenye event moja hivi ambayo yeye ameenda huko kuhost. Unaona bwana, na kiukweli kuna video nyingi ambazo zinapostiwa, lakini hii ni mojawapo. Hebu nadhani tuiangalie hapo.
No matter what you're going through in life, always make sure you eat in this life. No matter what you're going through in life, always make sure you eat in this life.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukamuona hapo Hamisa bwana anapata chakula mdogo mdogo, na hapa comment za waja ni nyingi. Pia akaja akasema he jamani, yuko Uganda, leo kakumbuka kigodoro chake si mmeona lakini, leo kakikumbuka kigodoro chake si mmekiona lakini. Pia akaja akasema fitina zako faida yake, anawaka mtoto kila siku, wewe utaishia kusoma comment, posti na wewe tukuone mbona. Huyu akaja akasema kwamba wacha makasiriko, kigodoro alinunuliwa na babako. Anasema mbona na makasiriko sana wewe, hebu wacha, utakufa siku sio zako. Anasema kwamba unamsakama Hamisa Mobetto kama ulichangia bwana na mama yake, kwamba kama alichangia bwana na mama yako. Yakaja akasema kwamba kuongwa sio kupendwa jamani. Yakaja akasema kupendwa sio kudumu pia. Yakaja akasema unajipa moyo tu, au sio? Kwa sasa kwamba wivu na umasikini, anasema kwamba ndo unaokufanya mpaka unamwonea wivu Hamisa Mobetto. Yakaja akasema no matter what going through, no matter what going through, life always make sure you eat. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila wewe kaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba vaa na wewe tuone. Kwa sasa kwamba mzuri mashallah, pendeza. Mwingine pia akaja akasema Hamisa, kiukweli mimi nakupendaga mpaka nakupenda tena. Yao ni mashabiki ambao wanampenda. Wanasema Hamisa mimi nakupenda mpaka nakupenda tena mama la mama. Huyu akaja akasema kwamba oh, nasemaje huyo? Anasema kwamba enjoy mama, walikusema sana, walijiona wao wana pesa, wote hawakujua fungu lako. Sasa hivi wanaona aibu, umepata zaidi yao. Yaani ukitaka heshima na ex wako basi hakikisha kwamba maisha yako yanapendeza kuliko awali. Huyo akaja akasema kwamba kweli kabisa. Huyo akaja akasema kwamba huu uzuri wako kuna wanawake wenzio wanahangaika na vipodozi ila bado hawavutii. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba safari hii kiukweli Hamisa Mobetto utaua watu. Akaja akasema dia Hamisa, nataka nikuone katika msimu mpya wa Young Famous and Africans. Yani hela tu, manake hela zikiwepo aoni haya kwenda kufanya kazi na Zari. Kwa sasa kwamba umejipata mama, umejipata. Kwa sasa kwamba my type of girl. Yakaja akasema kwamba una damu ya nguo, hata uvae gunia unapendeza. Yakaja akasema kwamba enjoy Mobetto na kuona mimi yani for sure. Yakaja akasema enjoy huko ulipo but be very careful. Usiamini sana wanadamu, hasa ambaye Ni mtu wako wa karibu. Huyu akaja akasema kivutio cha taifa la Tanzania. Kwamba bwana Hamisa anaweza kusimama kama kivutio cha taifa. Kwa sababu kwamba kivutio kweli, maana hapo mwingine pia akaja akasema kwamba kila raheri Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba kwani ni nani huyu jamani? Yakaja akasema Hamisa wewe ni kwamba wewe. Na mwingine pia akaja akasema kwamba nami jamani nataka nije Uganda. Yakaja akasema tunataka utuletee mazawadi kutoka Uganda. Kwa sababu kwamba so beautiful baby Hamisa Mobetto, we love you so much, walai. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi nasemaje huyo? Anasema hivi Hamisa kumbe upo Uganda? Anasema mimi nilijua upo Kolea mama la mama. Yakaja akasema wewe ni mrembo sana na kukubali. Kwa sababu kwamba my baby Hamisa, anasema uko wapi mama la mama Renji? Mwingine pia akaja akasema kwamba kipenzi cha Watanzania kabisa. Mwingine pia akaja akasema Hamisa give us break tafadhali. Tunateseka, unatutesa mama. Tupe tafadhali break. Tupumzike kidogo, mashuti yako ni makali. Mashuti yako yanaumiza mama. Tupe break kidogo. Hao ni mashabiki ambao wanampenda Hamisa. Na mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa anasemaje huyu? Anasema Hamisa nakupenda sana. Mwingine akaja akasema Hamisa mlete shemeji siku moja. Mwingine pia akaja akasema mrembo Hamisa Mobetto. Pia akaja akasema kuna wanawake alafu kuna Hamisa. Pia akaja akasema original boss lady, don't disappoint me cause I look up to you. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto, Hamisa binti yangu mie, enjoy life is too short. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Pia akaja akasema kweli nani alike picha zangu nami ni like picha zake zote. Lakini pia na follow back kwa yeyote atakaye ni follow pia. Bwana, weka comment yako hapo chini na sasa itapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.